Jina la Yesu Kristo. Tunaweza kusalimiana mahali tulipo, kupeana mkono wa ushirika. Ambaye ndugu, Bwana Yesu akubariki. Kama hujui jina la ndugu ama dada, unaweza kumuuliza unaitwa nani, ili tuwe na ushirika mzuri. Bwana Yesu awabariki sana. Namsalimia kila mmoja wenu na mimi. Bwana Yesu awabariki sana. Tunaweza kuketi kidogo. Tuna furaha mioyoni mwetu kwa ajili ya neema ya Mungu. Ni moja ya ahadi za wakati kwamba watoto wa Mungu baada ya kupokea nuru ama jua la haki katika Malaki, sema jua la haki, lakini kwenu nyinyi watu wangu jua la haki litawazukia lenye kuponya katika mbawa zake. Na baada ya kupokea uponyaji wa hilo jua la haki, ndipo mtatoka nje na kurukaruka kama ndama wa mazizini. Neno la Mungu limetuahidi. Tunashukuru sana kwa ajili ya hilo. Tulikuwa Kalvea asubuhi, wandugu na wadada wamewasalimia sana katika jina la Yesu. Tumekuwa na ibada nzuri ambayo haikuchukua muda mwingi sana, lakini ilikuwa ya baraka. Tunashukuru Mungu. Tunashukuru pia kwa ndugu ambao tumeandamana pamoja. Mungu awabariki, na wale ambao pia wamesapoti kwa maombi na kwa njia mbalimbali. Basi natambua tuko na wandugu wageni miongoni mwetu asubuhi ya leo, na waalika wasimame ili tuwakaribishe katika nyumba ya Bwana. Ndugu ambao wametutembelea wasimame, tuwakaribishe nyumbani mwa Bwana. Ndio ndugu, ndio. Asante. Karibuni, tatuambia majina na mahali mlikotoka. Hilo.